Ibada hii ni kusanyiko
This service is a gathering,
maalum
a special gathering,
au kusanyiko ambalo limeamua kuamini Mungu,
or a gathering which has decided to believe God,
kuamini msaada wa Mungu.
to believe the help of God.
Sema amen.
Say amen.
Adui anataka kukuachia au hataki.
Whether the enemy wants to release you or not,
Hatuko kwenye mjadala na shetani.
we are not in the discussion with the devil.
Hatuko kwenye vikao.
We are not in the meetings.
Unajua kuna vikao.
You know there are meetings.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna vikao.
There are meetings.
Kuna vikao vya Umoja wa Mataifa,
There are meetings for
vikao vya taifa kwa taifa,
United Nations,
vikao vya East Africa, kuona nani ana makosa, nani ana makosa, nani aachiliwe, nani asiachiliwe.
the meetings for East Africa, who is on mistake and who is not, who should be released and who is not to be released.
Tunapokuwa kwenye ufalme huu wa Mungu, hatuna mjadala na ufalme wa shetani.
When we are in this kingdom of God,
Tuna amri na tuna tangazo.
we have the authority and we declare.
Yesu akasema, sikuja kwenye vikao.
Jesus says, I did not come meetings.
Roho wa Mungu yuko juu yangu.
The Spirit of God is upon me.
Amenipaka mafuta kwanza kuwahubiri na kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na kuwaweka huru walio tekwa.
He has anointed me first to preach and to declare the prisons there and to set free those who are captivated.
Hivyo wewe kupona, wewe kufunguliwa, sio kikao kati ya sisi na mapepo.
Therefore, for you to be healed, for you to be delivered, it's not a meeting between us and the demons.
Wala hatuna muda wa kuuliza unatoka utoki.
We don't have time to ask you, are you going out or not?
Huo muda haupo.
We have no time like that.
Wala shetani hana muda wa kujieleza kwamba niliingilia hapa nikatokea hapa, sijui niliruhusiwa na babu yake au aliruhusu babu yako au bibi yako, wote ni shetani tu.
Even the devil has no time to explain himself that I entered through this and I'm going out through this. I was allowed by your grandpa or your grandpa or your grandmother. All of them are demons.
Wote walivaliwa na roho ya shetani.
All of them, they are attacked by the spirit of the demons.
Ndio maana
That's why
Petro alipoingiliwa na shetani,
when Peter was possessed by the devil, Jesus realized there's a devil that has entered.
Yesu akagundua kuna shetani ameingia. Hakuifanya mjadala.
They did not discuss.
Akasema shetani, rudi nyuma yangu.
He said, devil, go back.
Sema amen.
Say amen.
Kwa hapa nilipo sijakuja kujadiliana na ugonjwa wako.
So where I am, I have not come to discuss with your disease.
Sijakuja kujadiliana na kamba zilizokufunga
I have not come to discuss with the rope that are bounding you, or to ask them where did you come from.
wala kuziuliza mlitokea wapi. Nimekuja na amri, zitatoka kwa jina la Yesu Kristo.
I have come with authority. They will release you in the name of Jesus.
Nasema nimekuja na amri, zitatoka katika jina la Yesu.
I say I've come with a command. They will leave you in the name of Jesus.
Kama walikulisha, amri niliyopewa ni kutoa kila roho chafu,
If they fed you, the command that I'm given is to remove every unclean spirit.
na hiyo iliyolishwa inatoka kirahisi sana katika jina la Yesu Kristo.
And the one that you are fed will get out easily in the name of Jesus.
Kansa itatoka leo.
Cancer will get out today.
HIV itatoka leo.
HIV will get out today.
Magonjwa yote yatatoka leo.
All the diseases will get out today.
Uziwi utatoka leo.
Death will get out today.
Upofu utatoka leo.
Blindness will get out today.
Ulemavu utatoka leo.
Lameness will leave you today. Hallelujah.
Hello. Sema leo, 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 leo.
Say today, today, today.
Hivyo hatuko kwenye majadiliano.
So we are not in discussion.
Tuko kwenye amri.
We are using command.